Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidu majidun. Allahumma bariki Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidu majidun. Amma ba'd. Good afternoon all Muslims and the non-Muslims in the world and the nation in general. As usual, my name is Hamim Juma Bulinange. Our last session, which I completed yesterday, somo la jana lililoisha ilikuwa ni juu ya magic power, magicians. Kama utakuwa na swali lolote, you can follow me inbox on WhatsApp number hizo hapo kwa uwezo wa Mungu. So today's sessions, I'm going to launch the session on politics. Each point about politics will be discussed in this context. So the subtopics are shown as indicated there. First part is introduction. Part ya kwanza itaelezea utangulizi, nini maana ya siasa kwa kulinganisha Africa and the world in general, Europe and others. Part ya pili will be politics in relation to religions. What was the key? What was the origin of politics in relation to religions, both Islamic religions and Christianity? What were the contributions or are the contributions of religions on politics? Nini mchango wa dini kwenye siasa? Part C will be politics in ancient time, siasa enzi za mababu zamani. D, politics in modern era, karne ya sasa hivi siasa ikoje? D, that is E, that is what season 1, E, last part of season 1 will be forms of governments in the world. Categories of government, that is public, monarchy and others, union, federations and others. Aina za government, dictatorship, kila aina itaelezewa na faida zake na hasara zake insha Allah. Kishaisha hiyo, kwa uwezo wa Mungu tutaingia party session 2, that is our case study is politics in Tanzania, our nation. First part will be historical background of Tanzania leadership, chimbuko na historia ya Tanzania ukiangalia uongozi wake kuanzia ilivyopata uhuru, ipataje uhuru, waanzilishi wa Tanganyika na Zanzibar. Thereafter tutaanza kiongozi wetu wa kwanza ambao ni Nyerere up to current president, that is Samia Suluhu Hassan. That was the historical background of what Tanzania leadership. Part A. Part B will be discussed on democracy in Tanzania, part 1. Democracy, demokrasia ya Tanzania, part 2. Na D, weakness, achievements and the challenges of various sectors in Tanzania. Udhaifu, ubora na changamoto kwa kila sekta ya Tanzania, ikiwepo sekta ya afya, health sector, education sector and so on. Part E will be Constitution of Tanzania. Katiba ya Tanzania ikoje, udhaifu wake, ubora wake na mapendekezo ambayo atakayowekwe kwenye katiba mpya inayotarajiwa kuja in God's power. Itaelezewa yote hapa. Part ya mwisho will be conclusion, God's power. Mungu abariki sana. Barakallahu fik. Alhamdulillah.